Zama. Nataka nielekee katika nyumba ya mitihani ambapo mwenzangu Lewis yuko pale kuweza kuzungumza na wataalam mbalimbali. Lewis Nyaundi, habari ya leo?
Sawa.
Najua umekuwa ukitupatia takwimu hizi ambazo zimekuwa zikitolewa hapa.
Thank you very much, Yeri. And we are now joined with the Kenya Secondary School Heads Association Chairman, Mr. Willie Kuria, who will give us a breakdown on what has been happening in the last 4 years as these candidates were preparing for their KCSE examination. Thank you very much, Bwana Kuria.
Thank you very much. One is that I want to congratulate the candidates of this year, those who have done well, those who have improved, those who have excelled, and also say those who have not done well, there is still some hope, there is opportunity, because it's not the end of everything. So generally, I want to say that these candidates have had a number of challenges. From the very start, there was the issue of COVID. Right along, there has also been the issue of the floods. There has been sometimes also the issues of teachers' protests and many other challenges. And amidst all this, they have still excelled, because we have seen that they have done even better than those ones of last year from what we have heard from the minister. And therefore, I want to congratulate them.
Also, there is so much that is happening in secondary schools. There is a whole shift in how the school structure, the secondary school structure will look like beginning this year. Can you touch on that? There is a reduction. There'll be 3 classes henceforth. What will that have to the general operations? What effect will it have to the general operations of secondary schools?
As we have heard from the minister, we are aware, this time the CBC is heading towards the senior school. And that means that for this year, there will be no Form 1 class. And that means that there will be 3 classes in high school. And henceforth, there will be 3 classes, to be a reduction from what we already know that it has always been 4 classes. And this will automatically lead to a decline in number of students and, of course, a decline in capitation. Also, for those ones that pay fees, there will also be a problem. There will also be a reduction in fees collected. And therefore, there are numerous challenges that will be there in high schools. The minimal resources means that salaries will be a problem, because now you cannot just sack the workers. Issues of activities are going to be challenged, because even if the number of students decline, they will continue with the same sports that they have been carrying on. The bills like electricity, water, and others will also be a challenge. And many others that, of course, we know when the students are many, there is a cost effectiveness. So there will be that challenge. But we hope that with the time, the challenge will be surmounted.
Thank you very much, sir. We once again say congratulations to the candidate class of 2025, and back to you, Yeri in studio.
Thank you Lewis Nyaundi ambaye yupo pale katika majengo ya mitihani. Labda nikutathminie kwa lugha ya Kiswahili kwa haraka haraka. Baadhi ya mambo ambayo pia ameweza kuyaibua na kuyauliza ni swala la ambalo kukosekana kwa kidato cha kwanza mwaka huu 2025 katika shule za sekondari na maana gani? Ni swala ambalo linaonyesha kwamba huenda kukawa na uhaba wa hela, uhaba wa fedha katika baadhi ya shule ambazo kwa miaka zimekuwa na madarasa manne, lakini kuanzia sasa zitakuwa na madarasa matatu peke yake. Huenda ikawa ni moja ya changamoto ambazo zitaikumba shule hizi kifedha, hususan katika kuwalipa wale ambao wanafanya kazi zile nyinginezo katika shule tu, kwa mfano wapishi, walinzi na watu wengineo ambao wanahakikisha kwamba shule hizi zinaendelea, kando na walimu ambao wao mishahara yao moja kwa moja kutoka katika kapu la TSC. Hawa ni ambao kapu lao linahitajika kwamba zile karo zinapokusanywa basi wao ndio waweze kupata posho lao la kila siku. Hiyo ndio hali ilivyo sasa hivi katika baadhi ya shule, na si wao peke yao, manake pia tumeweza kuwasikia wale ambao wanatengeza yale masanduku kwamba wao pia hawawezi kupata kila siku kile ambacho wamekuwa wakizoea kukipata mwezi huu wa Januari, ambapo wanafunzi wengi walikuwa wanajiunga na kidato cha kwanza. Sasa hivi watu wenye kutengeza masanduku katika maeneo mengi ya jua kali wameandikisha hasara kubwa, kwa sababu idadi ya wale ambao hujitokeza kutaka kununua masanduku imepungua, hakuna wanafunzi. Ukifahamu takriban iwapo kungekuwa na wanafunzi milioni 1 sasa Hivi ambao wamejiunga na kidato cha kwanza, na wote hao wangehitaji masanduku kwenda katika vyuo vile ama katika shule za mabweni, lakini hawana uwezo wa kujiunga na mabweni hao kwa sababu wakati huu wamesalia katika zile zile shule zao za msingi wakiingia katika grade ya 9. Lakini tukizungumzia grade ya 10 ambapo watakuwa wanajiunga mwaka ujao, Waziri Julius Migos amesema kwamba wapo tayari, wameanzisha mikakati kuhakikisha kwamba mwaka ujao mambo yataenda shwari, kila kitu kitakuwa salama, kuhakikisha kwamba wale ambao wanajiunga na taasisi hizi za shule za sekondari wanaweza kufanya hivyo kwa urahisi, kwa sababu mikakati yote itakuwa imefanywa. Kwa sasa hivi kumekuwa na malalamishi hapa na pale, ikiwemo kucheleweshwa kwa kutolewa kwa vile vitabu vya gredi ya 9, wengi wasifahamu vipi ambavyo wataweza kujiunga na bila vitabu, na vile vile ukumbuke kwamba wengine sasa hivi wameambiwa kwamba wawaregeshe watoto wao wajiunge na gredi ya 7, hasa baada ya kufanya ule mtihani wa KPSEA ambao ni katika gredi ya 6, na wameambiwa sasa wawape ruhusa na nafasi ya kujiunga katika ile gredi ya 7. Hivyo ndivyo hali ilivyo, na hayo ndio baadhi ya yale matokeo ambayo na zile takwimu ambazo zimeweza kutajwa tajwa hapa, ikiwemo kwamba wale ambao wanataka kufanya mtihani wa KCSE basi shule, wasimamizi wa shule, wazazi wameambiwa kwamba mwisho itakuwa kuanzia tarehe 17 wanafunzi wanaanza kusajiliwa. Hiyo ni Februari mwaka 2025, ambapo wamehakikishiwa kwamba waweze kuhakikisha kwamba wanatoa taarifa za uhakika na si taarifa potofu. Maanake wengine unapata kwamba wanatoa majina wanaandika vibaya, unapata jina limeandikwa vibaya. Kwa hivyo wameombwa kwamba wawe na makini wakati wanapojisajili hapa ama wanaposajili wanafunzi, kuhakikisha kwamba haya yote yanaweza kuhakikishwa yanafanywa kwa wakati ule unaofaa. Kumbuke kwamba kufikia mwaka 2027 mitihani ya KCSE itakuwa imekamilika humu nchini. Hakutakuwa tena na KCSE baada ya kuweza kutahiniwa kwa takriban miaka 39. Huu ni mwaka wake wa 35 ambapo mitihani hii ya KCSE imekuwa ikiandaliwa humu nchini, lakini kufikia mwaka 2027 itakuwa ni mwisho. Kutakuwa hakuna tena mitihani ya KCSE. Hivyo basi wale ambao hawajafanya KCSE wamepewa nafasi kwamba waweze kuchukua dirisha hili ambalo limefunguliwa na KNEC na kuweza kujisajili kuwa kama wanafunzi wa binafsi, kuweza kusajiliwa. Wale ambao waliachia katikati waweze kurudi shule, basi waweze kusajiliwa na waweze kujiunga na taasisi mbalimbali ama waweze kujisajili. Pia vile vile nafasi nyingine imetolewa ni kwamba kutakuwa na mitihani ya katikati ya mwaka ikiwa ni mwezi wa Julai mwaka huu 2026, 2025 tunatarajia kwamba kutakuwa na mtihani wa kwanza wa katikati ya mwaka 2026 kutakuwa na mwingine, na 2027 pia kutakuwa na mtihani mwingine ambao ni wa kushughulikia masuala haya ya elimu ambayo ni KNEC imetangaza kwamba wale ambao walikuwa wagonjwa, walikuwa hawajapata matokeo ama hawajafanya mitihani, basi waweze kuchukua fursa hiyo na kuweza kufanya hivyo. Nataka tuelekee kwa mwenzangu Vera Mora ambaye yupo katika baadhi ya shule hapa jijini Nairobi kuweza kusikia ni kipi ambacho kinajiri, ni takwimu zipi ambazo zimejitokeza katika shule ile ambayo yupo yeye, kuweza kujua ni yapi ambayo wanatarajia. Tayari wameweza kufaulu.